Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa haraka haraka kabisa niende kwenye somo langu, nasema aina ya maisha walioishi waliowahi kunyakuliwa. Aina ya maisha waliowahi kuishi watu ambao waliwahi kunyakuliwa. Tukiangalia akina Enoko, tukiangalia akina Eliya, tunaona ni watu ambao walikuwa tofauti kabisa na dunia ilivyokuwa ikienda. Ni watu ambao kuvaa kwao kulikuwa tofauti na dunia ilivyokuwa ikivaa. Watu ambao walinyakuliwa zamani ni watu ambao hata maisha yao yalikuwa mbali, yalikuwa tofauti kabisa na maisha ya kidunia, maisha ya kawaida ya kidunia. Hao ndo watu ambao walinyakuliwa. Lakini ukija kwenye kizazi hiki tulichonacho leo, unakuta wanawake wanavaa vimini, vibinti vinavaa visuruali, vijana vinanyoa viduku, vinavaa modo, vinazinizini hovyo, vina maisha machafu kwenye jamii, lakini vinahubiriwa kunyakuliwa, vinatumaini kwamba navyo vitanyakuliwa. Injili zilizotapakaa makanisani kwamba tusubiri unyakuo, Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Kwanza kabla Yesu hajaja, lazima ujue kwamba Yesu haji kumnyakua kila mtu. Yesu unyakuo si kwa kila mtu tu kwa kuwa anaingia kanisani. Unyakuo ni kwa watu ambao wamebadilika sana, wamebadilika sana. Miili yao imebadilika, mioyo yao imebadilika, fahamu zao zimetakasika, na miili yao na maisha yao kwa ujumla, mavazi yao pia yanakuwa yamebadilika sana. Hao ndo watu wanaoweza kunyakuliwa. Lakini huwezi ukanyakuliwa kama unavaa kimini, huwezi ukanyakuliwa kama unanyoa kiduku, huwezi ukanyakuliwa kama unavaa vimodo, huwezi ukanyakuliwa kwa sababu ukijaribu kuangalia akina Musa, akina Enoko, akina Eliya hawakuwa wananyoa viduku. Akina Enoko wale walikuwa ni watu ambao walibadilika sana dunia, walienda mbali sana na fashion za kidunia. Wao fashion za kidunia waliziona ni kinyaa machoni pao, waliona ni vitu ambavyo sio vya kufukuzana navyo. Lakini ukiangalia watu wanaojiita wameokoka sasa, mavazi yao ni tofauti kabisa na waliookoka kwenye Biblia. Ukiangalia kunyoa kwao, Biblia inakataza kwamba wala usinyoe denge katika Kumbukumbu la Torati. Anasema wala usinyoe denge, wala mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume, bali mwanamke avae kwa kujistiri na mwanaume naye avae kwa kujistiri. Hao ndo watu ambao kama wataweza kuvaa vizuri na kama wataweza kuishi maisha ya moyoni vizuri, hao ndio wanaweza kunyakuliwa. Huwezi ukanyakuliwa tu kwa sababu wewe unaimba kwaya, huwezi ukanyakuliwa kwa sababu wewe ni mchungaji au ni mwinjilisti, huwezi ukanyakuliwa kwa sababu wewe ni sololisti. Utanyakuliwa kwa sababu una sifa za kunyakuliwa, kwa sababu Mungu hawezi akanyakua takataka kuipeleka mbinguni. Mungu ananyakua vitu vilivyo bora, vitu vyenye quality, vitu vyenye heshima, kwa sababu Mungu hawezi akakunyakua kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiheshimu. Mtu ukikuta anavaa tu kinguo chochote ujue kashindwa kujiheshimu. Kama umeshindwa wewe kujiheshimu, hakuna mtu atakuheshimu, wala Mungu pia hawezi kukuheshimu. Kabla watu hawajakuheshimu, unaanza kwanza kujiheshimu wewe. Ukishajiheshimu wewe, ndipo watu wanaanza kukuheshimu. Na watu wakishaanza kukuheshimu, lazima Mungu pia naye akuheshimu na hata akunyakue. Ndio maana ukisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo, nisome kwa haraka haraka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ngapi hapa? Mtu wa Mungu, usitumaini unyakuo ambao hauna sifa za kunyakuliwa. Yaani Mungu hawezi akanyakua tu kila kitu. Hawezi akanyakua tu kila kitu kwa sababu kinatumaini kwamba Mungu ataninyakua. Yaani Mungu hakunyakui kwa sababu unahubiriwa kwamba utanyakuliwa. Mungu hakunyakui kwa sababu wewe ndo unahubiri kwamba tutanyakuliwa. Mungu anakunyakua kwa sababu umeingia kwenye quality, umeingia kwenye ule ubora unaotakiwa kwa watu wanaotakiwa kunyakuliwa. Hapo ndo Mungu anakunyakua. Tuangalie katika kitabu hiki cha Mwanzo ile sura ya 5 kuanzia mstari wa ngapi? Tuanzie Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa 22. Biblia inasema kwamba Mwanzo sura ya 5:22 anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Mtu ambaye ukitaka kujua huyu mtu anaenda pamoja na Mungu, unaanza kumwangalia kwanza, kuanzia kuvaa kwake, kuanzia kunyoa kwake, kuanzia kuongea kwake. Unaona matendo yake ni matendo matakatifu, ni matendo yanayoonyesha kwamba huyu mtu anaenda na Mungu, huyu mtu yuko pamoja na Mungu. Ndio maana imeandikwa Henoko akaenda na Mungu. Maanake tabia zote njema Henoko alijiheshimu, kuvaa kwake alijiheshimu, kunyoa kwake Henoko alijiheshimu, kuongea kwake Henoko hakuongea lolote, hakuwa mlopokaji tu, hakulopoka lolote. Henoko hakuwa mtu wa kuwaza lolote. Henoko hakuwa mtu wa kwenda na mitindo ya kidunia, kwamba naye ananyoa kidunia, anavaa kidunia. Henoko alienda na Mungu, mitindo ya kimungu, mitindo ya kibinguni. Ndipo Biblia inasema Henoko akaenda na Mungu naye akatoweka, kwa maana Mungu alimtwaa akatoweka. Ukiangalia pia maisha ya Eliya, Eliya hakunyakuliwa kwa sababu alikuwa anahubiriwa injili za kunyakuliwa. Eliya hakunyakuliwa kwa sababu alikuwa anatamani kunyakuliwa, bali Eliya alinyakuliwa kwa sababu maisha yake yalifikia levo na sifa za kunyakuliwa. Manake Eliya hata kama angehubiriwa kunyakuliwa kiasi gani, Eliya hata kama angehubiri habari za unyakuo kiasi gani, kama maisha yake yangekuwa hayana sifa za kunyakuliwa, asingenyakuliwa, asingenyakuliwa. Lakini kwa sababu ya muda nisome katika kitabu cha Danieli. Kwa sababu ya muda nisome katika kitabu cha Danieli 12 na ule mstari wa kwanza. Danieli 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Anasema watu wako wataokolewa. Anasema hata wakati huo, anasema, narudia tena mstari wa ngapi? Narudia mstari wa kwanza. Anasema wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na taabu. Na anasema na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa kwenye kitabu kile. Watu wako wataokolewa, kila mmoja ambaye ataonekana ameandikwa kwenye kitabu kile. Manake ili uandikwe kwenye kile kitabu cha watu wanaotakiwa kunyakuliwa, ili uandikwe kwenye kile kitabu yako maisha. Yaani hauandiki tu kwenye kile kitabu kwa sababu unasema Bwana asifiwe. Huandiki kwenye kile kitabu cha watu wanaotakiwa kunyakuliwa kwa sababu wewe unaimbisha, unahubiri, bali unaandikwa kwenye kile kitabu. Maisha yako ndio yanayokuandika kwenye kile kitabu. Yaani hauandikwi kwenye kile kitabu kwa sababu wewe ni mwinjilisti. Huandikwi kwenye kile kitabu kwa sababu wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za wokovu. Huandikwi kwenye kile kitabu kwa sababu wewe ni mchungaji, unachunga kanisa la watu elfu nyingi. Unaandikwa kwenye kile kitabu. Kinachokuandika sio Mungu anayekuandika kwenye kile kitabu, bali maisha yako. Kadri unavyozidi kuishi maisha matakatifu, kadri unavyozidi kuvaa mavazi matakatifu, kabla unavyozidi kunyoa kitakatifu, yale matendo yako ndio kalamu ya kukuandika kwenye kile kitabu. Manake matendo yakiwa hayaendani na kile kitabu kinavyotaka watu wawe, hata Mungu angetaka kuandike, matendo anakataa. Matendo ndio yanayomwandika mtu kwenye kitabu. Matendo, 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 matendo. Kuvaa kwako ni matendo, kunyoa kwako ni matendo, mawazo yako ni matendo, vyote unavyoishi maisha yako kwa ujumla ni matendo. Sasa matendo ndio yanayokupeleka kwenye rekodi, kwenye kile kitabu, kitabu cha uzima ambacho anasema watu wako, anasema wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao, anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Manake hata kama ungehubiri kiasi gani, hata kama ungeimba kiasi gani, kama matendo yatakataa kukuandika kwenye kile kitabu cha uzima, kitabu cha unyakuo, hapo inakuwa ni hasara, inakuwa ni hasara. Nimalizie tu hapa katika kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 hapa. Sio kila mtu anayetaka kunyakuliwa atanyakuliwa.
Watanyakuliwa watu wenye sifa, wenye kilo, wenye quality ya kunyakuliwa. Ndio maana tangu ukisoma kitabu, ukisoma Biblia tangu mwanzo, hakunyakuliwa kila mtu, alinyakuliwa wachache sana, wachache sana. Sasa kama wale wa zamani walikuwa kuvaa kwao, mioyo yao ilikuwa haijaingiliwa na uozo kama ilivyo sasa kwa sababu ya digitali, tutakuwaje sisi wa nyakati za digitali hiki? Kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 nianzie mstari wa 29. Mathayo 24:29 anasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na utukufu na utukufu mwingi. Anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule toka pepo nne, kutoka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Sidhani kama hapo nimeeleweka. Anasema naye nao atawakusanya wateule, wateule mpaka umekuwa mteule. Manake kuvaa kwako ni tofauti na watu ambao sio wateule. Mpaka unaitwa mteule, manake kunyoa kwako ni tofauti na watu ambao sio wateule. Kinachokufanya uwe mteule, kinachokupeleka kwenye rekodi ya uteule ni matendo yako, kuanzia kuvaa kwako, kuanzia kunywa kwako, kuongea kwako. Yaani kinachokutengeneza kuwa mteule sio Mungu ndo anakufanya wewe kuwa mteule, ni wewe unajifanya kuwa mteule. Manake matendo yako kama si ya kiteule, hata Mungu akitaka akufanye uwe mteule siku ile itapingana. Kwa kinachokuingiza kwenye kitabu, kinachoingiza rekodi zako kwenye kitabu ni matendo, na kinachokufanya uwe mteule ni matendo yako mwenyewe. Matendo ukiwa kunywa kwako na mawazo yako yakiwa kinyume na kile kitabu, huwezi kunyakuliwa hata kama ungetaka kiasi gani. Hata uhubiriwe kunyakuliwa kwa namna gani, hata uhubiri kwa habari za kunyakuliwa, hata upinge kwamba hapana, tutanyakuliwa tu hivyo hivyo. Mungu hawanyakui watu hivyo hivyo kama anavyonyakua makanisa sasa. Makanisa sasa ndio yanayotaka watu tu waingie hivyo hivyo, kwamba yaache magugu na ngano yakuwe pamoja. Lakini mbingu zitawanyakua watu waliobadilika sana, kuanzia kuvaa kwao, kunywa kwao na mioyo yao kwa ujumla. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.